Fikirie, kwa sababu Zakayo sasa mti naona inaanza kutingika. Hivi karibuni Zakayo anaweza anguka chini. Nataka muendelee, muendelee, muendelee. Unajua sisi tumemaliza kipindi yetu. Hii ni raha tu yenye tunamalizia. Lakini nyinyi sasa mnaanza maisha. Msipotetea Kenya yenu wapendwa, hamtakuwa na familia, hamtakuwa na kizazi. Na mimi nashukuru sana mtu ambaye alikuwa anaitwa Uhuru. Uhuru alikuwa na akili kidogo. Kwa sababu Uhuru nikitazama wakati walikuwa wanafanya kazi na Ruto, Uhuru aligeuka Ruto kipindi cha pili. Lakini Ruto amegeuka Gachagua vice president wake kipindi cha kwanza. So Ruto shida yake iko mashakani na amebaki peke yake. Mimi ningeomba Wakenya na vijana ambao walikuwa maasala, na washukuru sana kwa sababu sasa saa hii mumeanza kufunguka macho, mumeona ya kwamba mlikuwa mnadanganywa. Hasala mwenzenu anakula na nyinyi mkilala na njaa. Kwa hiyo mimi nawahurumia na nawaambia kwamba mkase mwendo, mkase mwendo. Mkiendelea hivyo, sisi wazee wote tuko nyuma yenu, kila mtu yuko nyuma yenu. Na mimi nashukuru sana wabunge ambao walivoti yes, wamejua kwamba hii Kenya sio yao. Na mkiendelea hivyo, hata tukichagua mtu, huyo mtu ndiye atakuwa anawekwa kwa kiti. Hatutakuwa tunaletea mtu mwingine pembeni. Kwa hiyo mimi nashukuru vijana nikiwaambia kwamba muendelee, hata kesho mutoke. Nilikuwa nataka hata hii iwe kila siku, iwe kila siku, kila siku. Na pole kwa watu wote ambao waliuliwa, na mjue kwamba Mungu ako pamoja na nyinyi. Na Mungu labda pengine ameweza kuonekania kwa nyinyi vijana. Mbarikiwe.
Sawa sawa. Tuna balance nini?
Hapo wapi?
Deno, ukuje wewe.
Pole bwana, pole bwana. Hizi vitu ni mingi bwana. Hizi vitu ni mingi bwana, na hatukuli ugali.
Haya, nini? Deno. Deno. Strictly dakika 3. Unaona vile nimekuswitch. Alafu nani ule jamaa?